Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi.
Ndugu waandishi wa habari, tumeitana hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linaendelea na misako na operesheni mbalimbali ili kuhakikisha linadhibiti vitendo vya mauaji ya walinzi kwenye maeneo ya biashara, uporaji, uvunjaji na wizi vilivyotokeza siku za nyuma. Katika operesheni hizo ambazo ni endelevu, polisi walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye anatuhumiwa kuongoza genge la uhalifu huo ambao anafahamika kwa majina ya Legan Henry Sanga maarufu kama Kihelikopta. Baada ya ukamataji huo, aliweza kuwaongoza askari na kufanikiwa kukamata vitu mbalimbali kama vile simu ndogo 25, simu aina ya smart 9, betri za simu 11, flash 25, memory card 7, power bank 2, laptop moja aina ya Dell, CCTV kamera 2, saa ya ukutani moja na sabuufa moja na mashine ya kuhesabia fedha moja ambavyo alivipola katika matukio mbalimbali waliyoyafanya. Desemba 26, 2024 majira ya saa 3 usiku, wakati anakwenda kuonyesha mali zingine na walikojificha watuhumiwa wenzake, alikurupuka na kuanza kukimbia, na hata askari walipopiga risasi hewani ili kumtahadharisha asikimbie, alikaidi na kuendelea kukimbia, na ndipo alipojeruhiwa kwa risasi mguu wa kushoto na kufanikiwa kumkamata. Mtuhumiwa amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Njombe na akiendelea na matibabu. Mbali na kujihusisha na vitendo vya mauaji, ujambazi, uvunjaji wa kukata bati juu na kuingia ndani ya maduka ya biashara na kuiba katika mikoa, amehusika katika kuiba kwa mikoa ya Njombe, Iringa, Songwe, Mbeya, Rukwa pamoja na Ruvuma. Jeshi la Polisi linatoa onyo kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu kuacha mara moja, na linawaomba wananchi kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi kwa kutoa taarifa ambazo zitakomesha vitendo vya uhalifu na wahalifu kama hivyo.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.